Hakuna Mkenya mwenye akili aliyesapoti alichofanya Willy Paul. Yaani nimepita kwenye Kenyan media, reaction ya Wakenya wenye akili zao, hayupo anaye support alichokifanya Willy Paul. Sasa Willy Paul, Wakenya wenzako wanakukataa hivyo. Oh, that is dangerous. By the way, Willy Paul umekosea sana. Na sio kukosea. Actually ulichokifanya Willy Paul ni kuonyesha ile tabia halisi ya Wakenya ambayo nimekuwa nikisema ndani ya hii channel. Alafu Wakenya mnakataa kwamba shida yenyu kubwa nyie ni kiburi na hasira ya maisha kilichowajaa. Aggressive and arrogant. Na mkiendelea hivi mtapotea sana ndugu zangu. Natakiwa mjitulize. Huu ni muda wa nyie Wakenya sasa kujifunza kwetu sisi jamani, nishawaambia. We used to learn from you. Now it's your turn to learn from Tanzania how to manage some little stuff. Mnatakiwa mjifunze kwa Watanzania. Willy Paul umewaibisha Wakenya. Okay, hata kama ratiba ziligongana, kwa mfano tuvute picha labda, sawa, muda uligongana kati ya wewe na Diamond kuperform. Wewe ni mtoto wa nyumbani, ungempa Diamond heshima yake kama mgeni, ungepungukiwa na nini? Bro, kiki hazitafutwi hivyo, umekosea sana. By the way, you displayed the typical behavior of Kenyan people. That's what you did. Ndicho ulichokifanya. Wakenya, you are losing in every sector of your life. Unakuwa kama Wamarekani. Unajua mtu akitengeneza kibwagizo cha kuonyesha huyu ni raia wa Marekani, lazima ataonyesha bunduki, alafu ataonyesha mtu aliyepagawa na ambaye hawezi kujicontrol. Naonaga vibwagizo vingi sana watu wa Ulaya wanavitengeneza kuonyesha tofauti ya mtu wa Marekani na mtu labda wa China au wa Ulaya. Marekani huwa ana be pictured kama mtu ambaye out of control and all the time ana bunduki. Sasa Wakenya ndiko mnakoelekea. A couple of weeks tulikuwa na mgeni hapa kwetu anaitwa Shompo na aliperform stage moja na Alikiba. Alikiba hakuonyesha hiyo level of disrespect kama Willy Paul ulioonyesha. Shida nyie Wakenya hamkufundishwa maisha vizuri kuanzia day one mlivyopata uhuru. Unajua sisi tulifundishwa vitu vingi sana tulivyopata uhuru. Unyenyekevu katika kujifunza jambo lolote ni kitu Nyerere alitujengea. Watanzania sisi ni watu wa kushukuru sana, mpaka Wakenya walio hapa Tanzania wanatushangaaga sana. Kwambia Mtanzania anaenda dukani anasema naomba. Kwa Wakenya hii kitu haipo. Mtanzania anaenda kula sehemu akimaliza anasema asante wakati amelipa pesa. Mkenya anashangaa, how can you say asante while you paid the money? Na ndio kitu tulivyofundishwa sisi kwamba hakuna aliye juu ya mwingine. Yaani hiyo ndio typical tulivyofundishwa na Nyerere kwamba hata yani anayekuhudumia inatakiwa mshukuru na yeye akushukuru, kwa sababu binadamu sote ni sawa. Ndio kitu ambacho Nyerere alitujaza akilini mwetu, vitu ambavyo kwa Wakenya wanaamini kwamba ukiwa na hela you are above everything. Hiyo ndio sifa kubwa ya Wakenya kwamba once you got money, come on nigga. No, Kenya, you are freaking loose. Nataka nikuambie Willy Paul, hujamkosea Diamond, umewakosea Wakenya wenzako. Omba msamaha Wakenya wenzako kwa kuonyesha utovu wa nidhamu uliopindukia. I'm telling you, kaa chini, assess mwenyewe kati ya wewe na Diamond nani mwenye makosa. Wewe Willy Paul una makosa makubwa sana. Na by the way, hatukumuona Diamond anapigana na mabouncer au na mafans kama wewe. Diamond alikuwa ametulia kwenye gari kwa sababu ana management ameipa kazi. Management ndio ya kumwambia okay, kuna usalama sasa hivi, toka kwenye gari nenda stejini ka perform. Management ya Diamond ili assess situation ilivyo, ikamwambia Diamond, kwa hali ilivyo uruhusiwi kuperform tena hapa. The situation was highly polarized. Tayari kulikuwa na team Pozze na team Diamond, kwa usalama ulikufa. Kabla hali kama hiyo, fan walikuwa ni kitu kimoja, kufurahia mziki mzuri, lakini baada ya ile hali kutokea, the situation was polarized, very dangerous. Kwa management ya Diamond ilikuwa sahihi kabisa kumwambia Diamond, kwa hali hii hutakiwi kuperform, na blame zote za kilichotokea zinatakiwa ziende kwa Willy Paul, it's not Diamond. Professionally assessing, angalia nani wa kulaumiwa. Okay, nimemfurahia Kasipul, chawa Rais Kasipul. Kasipul anasema wa kulaumiwa ni event organizer. Ni kweli, nao event organizer wana lawama zao, wameshindwa kuorganize mambo vizuri. Yaani hao ndio kabisa. Yaani kama wewe ni mtu ambaye unataka kuplani jambo lako, alafu unawapa event organizer wa ile Fahari sijui festival, sijui Fahari, sijui Furaha festival, huwezi kuwapa tena kazi watu kama wale. That was very amateur, not professional at all. Wakenya, it's time now to learn from Tanzania. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa Watanzania. Nitawapa mfano mzuri. Angalia tuna wageni wengi sana wanacheza mpira wa miguu Tanzania. Wengi. You know, Tanzania We are not a talented country in football, but we love football. Sisi hatuna vipaji vikubwa sana katika football, lakini tunapenda football. Waulizeni wale wachezaji wa kigeni walio hapa Tanzania, ni upendo mkubwa kiasi gani wanaopata kwa Watanzania. Muulize mtu kama Mayele, muulize mtu kama Bernard Morrison, yuko kwao Ghana huko, ukipita nyumbani kwake ameanika jezi ya Yanga na jezi ya Simba, anakuambia mimi nataka uraia wa Tanzania. Bernard Morrison Mgana huyo anakuambia I want Tanzanian citizenship. Ni level gani ya upendo hao watu wanapata? Mayele kaja Tanzania, sijui Instagram yake ilikuwa na watu wangapi? Sasa hivi ina milioni plus na most of them ni wa Tanzania. Wa Kenya, patriotism sio hivyo. Hiyo sio patriotism. That is disrespect of guests in your country. Hamuwaheshimu wageni huko kwenu. Guests are not welcome in Kenya. That's what you are displaying. Na kuna mtu mmoja jamaa anajiita rais wa ghetto, sijui Gaucho, sijui Gaucho, anasema hii it can trigger the ripple of effect in different area between these two countries, like in business. Tutaanza kutargetiana hata wafanya biashara wa hizi nchi mbili sasa. Hii kitu ni mbaya, inatakiwa ikemewe kabisa. Willy Paul, you displayed the typical Kenyan behavior which should be stopped. Arrogant and aggressive, this behavior should be stopped. Kama wewe ni Mkenya una hizi sifa za aggressive na arrogant, unatakiwa upambane nazo katika maisha. Hata Andrew Kibe did not support what Willy Paul displayed. The man himself, Andrew Kibe, did not support that one. And by the way, Wakenya, kuna kitu moja nataka niwaambie. Diamond anajua ana fan base kubwa sana Kenya kuliko hata Tanzania. Diamond anajua the fan in Kenya wanamheshimu, yani ana loyal fan in Kenya kuliko Tanzania. Kuna watu ndani ya Kenya hawawezi kuzungumza maisha yao yakakamilika pasipo kutaja jina la Diamond, jinsi gani Diamond amewa-inspire. Kuna mtu mkubwa hapo Kenya anaitwa I Am Marwa, the biggest vlogger in the world. I Am Marwa akianza kusimulia maisha yake hawezi kumaliza kusimulia maisha yake pasipo kulitaja jina la Diamond. Anasemaga wazi, Diamond alini-inspire kupambana katika maisha. Huyo jamaa anayemiliki villa yake hapo Nyabohanse, he respect Diamond a lot. Willy Paul, you displayed the high level of uncivilized person. Kwa hiyo Willy Paul, kama hiyo ilikuwa kiki kama jinsi ndugu zako wanavyosema, you must change my brother, utakuwa ubadilike. Kiki kama hizo huwa hazijengi, kwa sababu ile ni kiki ya kuharibu shughuli ya watu, kiki ya kutengeneza hasara. That is not, yani hiyo umedisplay ule utovu wa nidhamu wa hali ya juu kwa jamii yako wewe. Umeivua nguo jamii yako iliyokulelea kwamba haikukulelea vizuri. That's what you displayed to your Kenyan, to your fellow Kenyan. So Willy Paul, tulia, jiassess mwenyewe, utoke hadharani wa apologize kwa Wakenya. Utakuwa waombe Wakenya msamaha, sio Diamond. Cassypool kasema wazi, it's not the fault of Diamond, it's the fault of event organizer and the Willy Paul. Willy Paul na event organizer ndo should take the blame. So hiyo issue hatuwezi kuibeba sisi kama Watanzania. By the way, hata Diamond hakuonekana anasukumana na watu. Diamond alitulia. The guy know how to protect his brand. Alitulia. Management ya Diamond ndo ilikuwa inapambana kutengeneza hali iwe shwari ili Diamond aperform, lakini ikashindikana. So Kenyans, you cannot blame Diamond at all. Na issue ya kusema kwamba mtakuwa mpende cha kwenu, patriotism is not being built like that. Huwezi kujenga uzalendo kwa style, kwa kuchukia wageni. Like, yani kujenga uzalendo ni kuchukia wageni? No. Kujenga uzalendo ni kuonyesha ile heshima kwa wageni ili wapende nchi yenu, kama sisi tunavyoonyesha kwa akina Mayele, akina Bernard Morrison, akina Njoku. Yani wageni, wachezaji wa kigeni ndani ya Tanzania wanajulikana kuliko hata Watanzania wenyewe. Ukishacheza Simba na Yanga, we mgeni, you are big superstar in Tanzania na unapendwa kuliko unavyopendwa nchini kwako. Muulize Mayele ana heshima kubwa wapi, Tanzania au Kongo? Atakwambia ni Tanzania, it's not Kongo. Muulize Chama, heshima kubwa anaipata Zambia au Tanzania? Atakwambia ni Tanzania. Watanzania wakikupenda, the amount ya upendo watakayokuonyesha ni kama wanakuloga, yaani utajisahau hata kwenu. So Willy Paul, my brother, tulia we mwenyewe utapata jibu kwamba ulichokifanya kosa ni yako wewe, wewe pale ni kwako. Why should you panic, bro? Why? Why should you panic? You shouldn't have to panic at all. So Kenyans, there are a lot of things you should now start learning from Tanzania. A lot, just like we used to learn from you. We used to learn from you. Now it's your turn to learn from Tanzania. East Africa ni wamoja. Kenya is my second home. I'm gonna come there. Kenyans, much love to you, bro.